Rahmani Rahim Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, akatuneemesha tukakutana tena leo katika ukumbi wetu kama ilivyokuwa kawaida yetu, na tupo katika tafsiri Surat Talaq kama ambavyo tumeianza huko nyuma na tukafafanua kadiri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuwezesha masuala mbalimbali yanayohusiana na talaka na yale yanayofuatia talaka ikiwemo eda na kadhalika, tukajumuisha na aya mbalimbali zinazozungumzia masuala mazima ya talaka na eda kwa na mama baada ya kufiwa au baada ya kuachwa. Leo tutamalizia aya zilizosalia, yani kutoka aya ya 8 mpaka aya ya 13 katika Sura Talaq ambazo tuliziacha ikiwa tunafafanua zaidi masuala mazima ya talaka na yale yanayofuatia ili kuwezesha watu wengine waweze kufahamu zaidi inshallah. Katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutubainishia na kutuelezea na kutuonya ili tuchukue tahadhari juu ya yale ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, lakini pia kufanyia kazi maelekezo yake na maamrisho yake kwa msisitizo wa hali ya juu na kutuonesha mifano ya yale ambayo yamewakuta waliokuwa wamefanya ukaidi kabla yetu sisi. Katika aya ya 8 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, wa ka'ayyin min qaryatin 'atat 'an amri rabbiha wa rusulihi fahasabnaha hisaban shadida wa'adhabnaha 'adhaban nukra. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anataka tukumbuke au tufahamu kama hatujui. Kama tunafahamu basi tukumbuke, kama hatujui basi tujue kwamba yaliyowakuta huko nyuma. Wakaayi min qaryati, ni watu wa miji mingapi, au kwa lugha nyepesi wanasema miji mingi, atati an amri rabbiha, iliyokaidi, iliyoasi amri ya Mola wao. Watu wa miji hiyo, miji mingi tu tumefahamu au tunasikia au tumesoma habari za watu wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam, habari za watu wa Nabiullahi Hud alayhi salam, habari za watu wa Nabiullahi Salih alayhi salam, mpaka kufikia Nabiullahi Musa alayhi salam na mitume wengine yaliyowakuta kwa sababu ya ukaidi wao, ukaidi maelekezo ya mitume. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakaayin min qaryatin atat an amri rabbiha, miji mingapi? Au maana yake ni miji mingi kabisa, watu wa miji mingi kabisa waliokaidi amri za Mola wao, lakini sio za Mola, amri za Mola wao wa rusuli, na pia amri za mitume yao ambao walijia, kwa sababu mitume lazima wafuate. Mitume wanafanya kazi ambayo wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapofanya ukaidi wa kumkaidi mtume, umemkaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yasi llaha wa rasulahu, unazikuta mara kwa mara, man yutii llaha wa rasulahu, maana yake ni kwamba sambamba, huwezi kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ukamkataa mtume, au ukamtii mtume ukamkataa Allah subhanahu wa ta'ala bado. Na ndio maana tiketi ya kuingia katika Uislamu tunatamka shahada, shahada mbili, maana lazima tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndio Allah, ndio muumbaji wetu, ndio mola wetu, ndio mlezi wetu, ndio msimamizi wa mambo yetu yote na mwendeshaji wa kila kitu. Lakini pia tutambue kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amemtuma kuja kufanya kazi na amekuja kufundisha, na tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mafundisho aliyokuja kutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima tukutambue Mtume sallallahu alaihi wasallam na lazima tukutambue Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sema ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha wa rusulihi, watu wa miji mingi ambao waliokaidi na kuasi na kuiacha maelekezo ya mtume wao, basi fahasabnaha hisaban shadida, fahasabnaha hisaban shadida, tukawachukua wao tukawahisabu kwa hisabu iliyokuwa mzito. Fahasabnaha hisaban shadida, tukawahisabu hisabu iliyokuwa mzito kabisa. Maana yake tukawaadhibu adhabu iliyokuwa mzito kabisa, kwamba hisabu yao ilikuwa ngumu kabisa kwa ukaidi wao. Waadhabnaha, na tukawaadhibu adhaban nukra, adhabu iumizayo. Ona watu wa Nabii Lut alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala sema faja'alaha safilaha faja'ala 'aliyaha safilaha amtarna 'alayha hijaratan min sijil, tukapindua miji ile chini juu, ardhi iliyokuwa inaishiwa na watu, Allah subhanahu wa ta'ala aliinua tu akaipindua chini juu. Lakini kabla ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala alipeleka adhabu ya mvua ya mawe. Kwa hiyo hao ni watu wa Nabii Lut alayhi salam. Watu wa Nabii Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala aliwazamisha katika Firauni na jeuri yake na kiburi chake cha kujiita Mungu. Alifika wakati akamtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuona kwamba yeye hana kitu, akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil ala alladhi amanat, nimemwamini Mola yule ambaye kwamba walimwamini wana wa Israeli. Alitambua kwamba hakuna Mola, licha ya kuwa yeye tayari alishajitangaza kwamba yeye ni Mungu na yeye ndio mwendeshaji wa hii dunia. Kwa hiyo fahasabnaha hisaban shadida, tukawahisabu hisabu iliyokuwa kali, tukawaweka katika mazingira magumu kabisa. Waadhabnaha adhaban nukra, na tukawaonyesha adhabu iumizayo, adhabu iliyokuwa chungu kabisa. Sasa kama hivyo ndivyo, ninyi msipite katika njia hizo, msiwe wakaidi, msiwe waasi wa kumwasi Mola wenu, msiwe waasi wa kumwasi mtume wenu. Fuateni yale yaliyofundishwa na mtume wenu, fuateni muongozo aliowaletea Mola wenu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea muongozo kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuateni muongozo huo. Fadhaqat wabala amriha, wakaonja adhabu fadhaqat wabala amriha, wakaonja adhabu kiumizao kutokana na ukaidi wao wa mambo yao ambayo wao waliokuwa nayo, basi wakaipata ile adhabu. Wakana aqibatu amriha, ikawa mambo yao ni hasara. Walionja adhabu kulingana na mambo yao wao wenyewe, yale waliyofanya wao wenyewe, sio kwamba wamedhulumiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mtu, bali walikuwa wanaomba, walikuwa wanataka iwafikie adhabu kama watu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraysh walionao, akamwambia Allahumma in kana hadha huwa al-haq min indi, ewe Allah, ikiwa kweli haya anayosema huyu kijana wetu, maana wao kwa jeuri yao na kiburi chao, kama kweli anayasema basi faamtir alaina hijaratan min as-samai, tuletee mvua ya mawe kwa jeuri na kwa dharau. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia basi subirini mnataka adhabu. Na siku ya vita vya Badri wale wote swanadidi wale wote vigogo vyote Allah subhanahu wa ta'ala akaviteketeza yale yote waliokuwa ndio mabingwa wa kusema maneno hayo ya jeuri, siku hiyo waliteketea. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, lakini sio kwamba ndio yameishia hapo. Hizi ni adhabu tu, fanudhikannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Haya ni mapito tu. A'adda Allahu lahum adhaban shadida, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia adhabu iliyokuwa mzito. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru na adhabu zake. Kwa hali hiyo sasa, Allah subhanahu wa ta'ala anatubembeleza, ametuelezea haya kwa kuta watu kwa ukaidi wao na nini na nini, anatubembeleza mimi na wewe yasitukute hayo. Fattaqullaha ya ulil albab, muogopeni Allah enyi wenye akili. Chukueni mazingatio, muogopeni Allah, muogopeni, iogopeni adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ulil albab, muogopeni Allah alladhina amanu, ambao mlioamini. Anazungumza hapa ni wale ambao mmeamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametengenezea mazingira ili mpate kumuogopa kisawasawa. Kad anzalallahu ilaykum, Allah amewateremshia kwenu ninyi kitabu, amewateremshia maelekezo, amewateremshia mwongozo. Ufuateni huo mwongozo. Kwa kufuata huo mwongozo, maana yake ndio mtamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ulil albab, muogopeni Allah enyi wenye akili. Kwa kufuata huu mwongozo, kad anzalallahu ilaykum dhikra, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun, katika Suratul Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala tumewateremshia kitabu, fihi dhikrukum, katika kitabu hicho kuna habari zenu, kuna mwongozo na maelekezo katika maisha yenu. La'allakum afala ta, kwa nini hamna akili, hamtumii akili zenu sawa sawa? Kwa hiyo ametutaka sisi ambao waumini wenye akili, ametufattaqullaha ya, ametuita ulul albabi, wenye akili iliyokuwa sawa sawa, wenye lubu, wenye kuzingatia. Wakadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, fi surati Taha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyya, hivyo hivyo tumekuteremshia wewe Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwa'idi, na tumefafanua, tumefafanua kwa kina kabisa adhabu na makemeo ya watu watakaokuwa wakaidi, kama baba waliokuwa wakaidi na yaliyowafika atakayowakuta. Sarrafna fihi min alwa'idi, kwa nini? La'allahum yattaqun. Tumefanya hivyo, tumeeleza hivyo ili watu wapate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, au yuhdithu lahum dhikra, au ipatikane kukumbuka, ipatikane kukumbuka, wakajikumbusha, wakaelewa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatutembeleza, ametuita, ametupandisha daraja la juu kabisa katika ulul albab, fattaqullah ya ulul albab, muogopeni Allah enyi wenye akili, wenye akili kisawasawa. Alladhina amanu, ambao walioamini, kad anzala Allahu ilaykum dhikra, Allah subhanahu wa ta'ala amewateremshia, amewaletea mwongozo, amewaletea ufafanuzi. Hebu fuateni mwongozo huo, ucha Mungu wenu utapatikana kufuata huo mwongozo, msikengeuke. Rasulan, amekuja mtume, tumewaletea mtume, mtume ambaye yatlu alaykum ayati llah, anawasomea aya zake Allah subhanahu, anawasomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, anawafundisha. Kad anzalna ilaykum kitaba, tumewateremshia kitabu, kitabu ambacho watu wakifuata kitabu hicho, yahdi bihi llahu man ittabaa ridwana salam, Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza katika njia sawasawa kwa swala ya kufuata tu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sema rasulan yatlu alaykum ayati llah, mtume amewajia anawasomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala mubayinati, zilizo wazi kabisa, bainishia kabisa kila kitu. Ukiwa na jambo hili unalikuta, ukitaka ufafanuzi wa hiki unakikuta, ukitaka ufafanuzi wa hiki utaki, ni mimi tuna wewe ndo tunashindwa, hatujui, hatuelewi, kwa kuwa pengine hatutaki, hatujipi muda wa kutaka kufahamu na kuyaelewa. Kwa hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kwa kina kabisa, na wanachuoni, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akafundisha kwa fasaha kabisa masahaba zake, akawafafanulia, akawaelekeza, na wanachuoni wakatufundisha, wakatuelekeza, wakatuwekea kwa njia za fasaha kabisa ya kuelewa haya maelekezo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu kutufafanulia kwa wazi kabisa, kwa ubainifu ulio wazi kabisa. Lengo liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati. Naona Allah asema liyukhrija alladhina amanu, ili kuwatoa wale ambao wameamini. Swala haliishi kwenye kuamini tu, wa amilu salihat, na kufanya amali njema. Imani ni kitu kingine na kufanya amali njema ni kitu kingine. Utakuwa na imani usifanye amali njema. Katika ile aya katika Suratul An'am kule Allah subhanahu wa ta'ala sema siku hiyo itakapofika watu ambao haitowasaidia imani kwa kuamini wakati huo, imani ambayo lam takun amanat min qabl, imani ambayo haikuwa imeamini kabla ya hapo, au kasabati fi imaniha khaira, au iliamini, nafsi ilikuwa na imani lakini kasabati fi imaniha khaira, haikuchuma khairi yoyote, haikufanya jambo jema lolote katika imani yake. Ilikuwa na imani tu, nafsi ipo, mtu ana imani tu, lakini makasabati khairi, haijachuma khairi yoyote.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ile aya amefafanua na kuweka wazi kabisa kwamba haitosaidia, la yanfa'u nafsan lam takun amana, haitosaidia ikishafika wakati huo. Kwa hiyo swala la kuwa na imani ni jambo lingine. Hapa panahitajika tutafakari na tujitahidi sana sisi wenyewe na watu wetu na ndugu zetu na jamaa zetu, kwa sababu watu wengi wanajipa moyo au tunajipa moyo kwamba tumekuwa waumini basi inatutosha. Hapana, imani haitoshi. Hii imani lazima iendane na matendo. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala anasema liyukhrija alladhina amanu, ili apate kuwatoa wale ambao wameamini, waamilu salihat, na wakafanya amali njema. Kwa hiyo imani, lakini ile imani ikafuatiwa na nini? Na kufanyiwa amali njema, ili awatoe wapi? Mina dhulumati, katika kiza cha dhulma, katika kiza cha ushirikina, katika kiza cha ukafiri, katika kiza cha uzushi, katika kiza cha mambo ya ovyo, ila nuru, awatoe katika kiza awaingize katika nuru, nurul imani, awaingize katika nuru ya imani, katika nuru tauhidi, awaingize katika nuru ya tauhidi, awatoe katika min dhulumati jahl, awatoe katika kiza cha ujinga, ila nuri ilmu, waingie katika nuru ya elimu, min dhulumati shirk, awatoe katika kiza cha ushirikina, ila nuri tauhid, watu waingie katika nuru ya tauhid, watu watolewe katika dhulumati kufri, katika kiza cha ukafiri, ila nuri ya Uislamu, katika nuru ya Uislamu, watu waingie katika nuru ya Uislamu. Hii ndio kazi. Lakini haya yote yatapatikana kwa mtu kuwa na imani ya dhati na kufanya amali njema. Basi haya ndio atayapata kwa neema zake, kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kusisitiza vile vile al-iman wal amalu salih, anasema waman yu'min billah, na yeyote, waman, na mtu yeyote vyovyote atakavyokuwa, awe ana sifa mbili, yu'minu billah, ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomwamini Allah, ukitambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, unasema kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waman yu'min, yoyote atakayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'mal salihan, na akafanya amali njema. Unaona, al-iman wal amal salih, Allah Subhanahu wa Ta'ala yudkhiluhu jannati tajri min tahtiha al-anhar, tawaingizao katika pepo, pepo ambayo chini yake mito inatiririka, inatiririsha maji. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi kuwa ni wenye imani na wenye kutekeleza amali njema. Kwa hiyo tusibweteke tukakaa tu kwamba imani tu, hapa imani haiko sawa sawa. Ndio maana Muadh bin Jabal alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, si tukae tu basi? Sema hapana, i'malu, fanyeni kazi mliofundishwa, mlioelekezwa. I'malu, fanyeni kazi yale mlioelekezwa, ili mpate kulipwa, ili mpate kuyafikia makusudio ya kuumbwa kwenu. Kwa hiyo waman, na yeyote yule yumin billahi, atakayemwamini Allah amal saliha, na akafanya amali njema, yudkhiluhu jannati tajri min tahtiha al-anhar, ataingizwa katika pepo ambayo chini yake mito inatiririka, khalidina fiha abada, watakaa katika pepo hiyo milele. Kad ahsana Allahu lahu rizqa, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia vizuri riziki yake, maisha yake, mwenendo wake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kwa kutufahamisha ukubwa wake na uwezo wake, ili tuweze kupata imani ya kweli kweli na kuwa na yakini ya dhati kabisa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati, Allah muabudu huyo Allah ni yule ambaye ameumba mbingu saba, wa min al-ardi mithluhu, na ardhi mfano wa hizo mbingu saba. Ardhi ziko saba kama ambavyo mbingu ziko saba. Yatanazzalu al-amru bainahunna, amri zake zinateremka zinatoka huko. Unasema ilaihi ka suratu Sajda kule Allah subhanahu wa ta'ala yudabbiru, yanapanda mambo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo alfa sanati mimma ta'ud, ile mbingu ta'ruju ilayhi almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwa hiyo katika mbingu saba na ardhi ziko saba, aya inatuthibitishia kutuonyesha mbingu ziko saba na ardhi ziko saba. Litaalamu, ameweka hivyo ili mpate kujua anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza.
Wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in ilma, na hakika ya Allah amekizunguka kila kitu ukifahamu. Hakuna ambacho Allah subhanahu wa ta'ala akifahamu. Qad ahata bikulli shay'in ilma, Allah subhanahu wa ta'ala anakifahamu kila kitu nje ndani. Maana qad ahata bikulli shay'in, maana yake anakifahamu nje ndani kila kitu. Kwa hiyo hakuna mtu utakapokuwa unakifanya kitu alafu ikawa Allah hakijui. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai, hakifichikani kitu chochote kwake Allah subhanahu wa ta'ala, sio mbinguni wala sio duniani. Kwa hiyo kad ahata bikulli shay, tutambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayajua na anatujua kila kitu. Kwa hiyo usio ukawa uko sehemu au unafanya kitu ukajidanganya na kuona kwamba hiki Allah hakioni au hiki Allah anakupuuzia tu na anakupa muda tu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam, anawapa muda, anachukua kidogo kidogo kwa namna ambayo wao hawajui. Kwa hiyo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa leo kuzimaliza aya hizi. Tunamuomba atuongoze na atuafikishe tutakavyoendelea, tutakavyokutana wiki ijayo katika ukumbi wetu huu, tutaona tunaendelea na nini na wengine hapo kama ilivyo kawaida yetu tunaoendesha pamoja katika darasa hili inshallah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.